Tumempatia Ruto notice, tumempatia onyo na tumempatia warning. Hakuna kuiba kura 2027. Akijaribu, my friend, akijaribu. Yes, Wakenya washapata presidential candidate yao, the best presidential candidate in Kenya 2027 general election, anaitwa Honorable Patrick Nyambaka Osoi, Mluya asili, tena anatoka Mnyore, yeye ni Mnyore, Vihiga County. Patrick Osoi, former KDF soldier, former US soldier. So Patrick Osoi anajua nini? Anajua nini inaendelea kwa serikali, na yeye ndiye anaweza nyorosha hii Kenya. Yeye ndiye anaweza nyorosha sekta zote ambazo sahii zimeanguka na matako punglu. Mwanzo hii sekta ya health, my friend, atanyorosha. Hakuna mambo ya kukula pesa ya watu. Unadanganya watu walipe SHA for 1 year, 6 months, 3 months ndio utibiwe. Ya nini? Ya nini? Ama hiyo ni kuibia watu pesa bana. So this time round wa Kenya tuko na presidential candidate. Na wa Kenya tunataka new face. Ndio hii Kenya inyoke. Ndio inyoke. Tunataka new face. New face. Patrick Osoi hajakuwa kwa siasa na anajua siasa ni nini na anajua management. So this time round Patrick Osoi ndiye ataongoza hii Kenya. Yeye ndiye atashinda uchaguzi kuu ya 2027. So mi naambia wale watu wa Ruto wanatupigia kelele, they are chest thumping, ati hata kama kura hazitatosha watajaza. My friend, jaribu kujaza. Oscar Sudi, jaribu kujaza. Kipchumba, jaribu kujaza. Kimani Ichung'wah, jaribu kujaza. Hakuna mambo ya kujaza kura hapa Kenya 2027. Sisi ndio tutashinda uchaguzi, na tukishinda uchaguzi, please Ruto, usikatalie kwa kiti. Tutakupeleka, tutakupatia state escort mpaka Sugoi. Na ukikatalia ndio tutakupeleka Sugoi na wilbaro. Ukikatalia. Lakini ukitoka tu pole pole tutakupatia state escort mpaka Sugoi. Na ukijaribu kukatalia, my friend, tunakupeleka na wilbaro mpaka Sugoi pap. Na mi wacha niambie mapolisi wenzetu. Mapolisi, unajua nyinyi ni mandugu zetu, alafu nyinyi ni wazazi wetu. Sisi hatutaki mahali popote tunakwaruzana. Hapana, sitaki. Na mi sitaki kuhold grudges na mapolisi, kwa sababu mapolisi wako na kazi yao. Kazi yao ni kulinda nchi. Sitaki kuhold grudges na mapolisi. Unasikia? Sasa mi kitu naambia mapolisi, msitumike vibaya. Msitumike vibaya alafu dakika ya mwisho mtu atakuacha kwa mataa. Mtu anakuacha kwa mataa. Angalieni sasa ile kesi ya Ojwang. Ona vile inaendelea, akina nani wako ndani? Si ni mapolisi. Haya, kesi ya huyu jamaa anaitwa Mwangi, Julius Mwangi. Yule jamaa alipigwa risasi pale CBD, yule jamaa alikuwa anauza mask. Si alipigwa? Nani ako ndani? Si ni huyo polisi, lakini yeye alipewa oda na mwanasiasa. Mwanasiasa hafai kucontrol mapolisi sana sana. Polisi inafaa chukue oda kutoka kwa mkubwa wake polisi. Na mkubwa wa mapolisi, ukiona mwanasiasa anakutumia vibaya, mwambie hapana bana, hapana bro, hapana. So this time round enough is enough. Patrick Nyambaka Osoi ndiye atakuwa the sixth president of Kenya. Mi siwezi wadanganya. The sixth president of Kenya ni Honorable Patrick Nyambaka Osoi ndiye atakuwa president wa Kenya. So hii serikali wajipange vizuri, kama ni kuiba ushuru ibeni ya kutosha, kwa sababu 2027 si mnajua tu, mnajua tu sisi wa Kenya tukitoka, my friend, hata hao mapolisi hakuna kitu. Tutoke vizuri, tutoke vizuri. Unasema nini bana? Tufanye mobilization. Mobilization tunahakikisha ya kwamba Nairobi CBD tuko na watu 4 million. Nairobi CBD. Mombasa tuko na watu 2 million. Kisumu tuko na watu 5 million. Alafu tuambie utaiba kura kwenda wapi? Hey, 2027 ni kunoma bro. Noma. Kura zinapigwa hapo kwa polling station, tunahesabu kura hapo. Na hizo hizo ndio tumehesabu ndio zinaenda Bomas. Kama Bomas itakuwa tallying center, ndio zinaenda Bomas. Tukipata kuna tofauti kidogo na ile tulipata pale polling station, my friend, my friend, hizo kura kuhesabu kura haizi endelea, tunarudia. Tutarudia election hata mara 20. Bora kura zenye tumehesabu pale kwa polling station zimefika vile tumehesabu kwa tallying center, kama ni Bomas, kama ni wapi wapi wapi. Na msituchanganye bro, msituchanganye ati mko na mapolisi. Hapana hiyo, hapana hiyo. Na 2027 my friend, tukishapiga kura tunalinda kura zetu, tunalinda kura. So by next year Patrick Osoi tutaanza campaign Wakenya kwa Wakenya. Achana hao mabwenyenye bro, Wakenya kwa Wakenya. Tutaanza campaign na Patrick Osoi, sisi Wakenya wote tuchape na yeye campaign kutoka Namanga mpaka Turkana, kutoka Busia mpaka Mombasa. Eh? Unaona hiyo circumference hiyo? Kutoka Namanga mpaka Turkana, kutoka Busia mpaka Mombasa. Umeona hiyo circumference? Hiyo circumference tunamaliza yote my friend. Na hiyo campaign tutapiga miguu kwa miguu. Tunatembea kila mahali na hakuna siku ya kupumzika. Siku ya kupumzika labda Sunday tuende kwa kanisa tuombe Mungu. Alafu the following day Monday tunaanza. Kila mahali hapa Kenya tunatembea. Kila mahali hapa Kenya tunatembea. Mimi nimeombea tu mapolisi msitumike vibaya, kwa sababu mnajua sisi wananchi pia mkiona umekuja sana, si pia tuko na akili zingine bro. Tuko na akili zingine. Mkikuja sana, tuko na akili zingine. Tunaweza fanya familia yenu isiende vizuri, ama inaweza kufanya ugongwe tu na gari pa, ama inaweza kufanya we mwenyewe polisi ujipige risasi tua. Sisi wa Kenya pia tuko na akili zingine, mkizidi sana tunamwambia Mungu yule amezidi sana, anatufinya sana, anatumwa na William Samoei Ruto, Mungu mfanyie kitu. Unashtuka tu umejipiga risasi tua, mambo imeisha. So wa Kenya, mimi nawaombea vizuri sana, mimi nawaombea Mungu tufike sisi sote 2027, muone vile Patrick Nyambaka Osoi anaapishwa kama president, rais wa sita wa Kenya. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa William Jahome. Kama hujanifollow hapo ni follow. Kama hujanifollow kwa Facebook ni follow. Facebook naitwa Jahome Jahome. Naitwa William Jahome kwa Facebook. Alafu ukienda YouTube channel naitwa Jahome Jahome TV. Ingia hapo. Watch hizo clips, subscribe, like, comment, then share. Lakini usisahau kulike kule kwa YouTube, hata hapa kwa TikTok. Thank you. Watu wa diaspora, lakini tuko.